Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV Habari.
Kampuni ya Asas ya mkoani Iringa leo imekabidhi misaada mbalimbali ikiwemo mipira, makoti pamoja na chaki kwa shule mbalimbali wilayani Rungwe, ikiwa ni sehemu ya kusaidia elimu wilayani humo. Kwa undani wa taarifa hii, ungana nasi kupitia HAROUB TV Online.
Pamoja na wote ambao tuko hapa leo kwa ajili ya kuitika wito huu wa kukabidhi vifaa hivi vya michezo, lakini pia vya kufundishia, lakini pia vya kujikinga na baridi kama ambavyo wilaya yetu imebarikiwa kuwa na hali ya hewa ya baridi. Ninashukuru sana kwa kunialika, lakini pia ninatoa pongezi kwa taasisi hii ya ASAS. Wao ni wadau wakubwa ndani ya wilaya yetu ya halmashauri yetu ya wilaya ya Rungwe. Ni wadau wazuri tu wa eneo hili la maziwa, ni wanunuzi wakubwa ndani ya eneo hili la halmashauri yetu ya wilaya ya Rungwe, na pia ni wadau wa maendeleo kwa upande wa afya. Tumeona wakikabidhi vifaa hata pale hospitali ya wilaya ya kwetu, wilaya yetu hii ya Rungwe, hospitali ya Makandana. Lakini pia leo wanakabidhi sasa vifaa hivi ambayo ni mipira 37 pamoja na chaki, lakini pia pamoja na makoti kwa ajili ya watoto wetu kwa ujumla. Lakini pia wamekuwa wakifanya pia shughuli mbalimbali ambazo nafikiri wametoa pia hata maziwa kwa watoto katika wiki ile ya kuadhimisha wiki ya maziwa kwa wanafunzi wetu na kwa watoto kwa ujumla. Kwa hivyo binafsi ninashukuru sana na ninatoa pongezi nyingi kwa ASAS kwa ujumla, na ninaomba pongezi hizi zimfikie mkurugenzi wa ASAS ndugu Fuad kwa mahusiano haya ambayo yameendelea sasa kuboreka na kujengeka ndani ya wilaya yetu.
Naomba niwashukuru sana watu wa ASAS, sana mkurugenzi wa ASAS, lakini pia kwa nafasi ya pekee nimshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Rungwe kwa kutengeneza mahusiano na wenzetu wa ASAS. Ni kazi ya ziada umeifanya, Mungu akubariki sana. Na katika hili sisi tuweze kuahidi kama wakuu wa shule kwa vifaa tulivyovipata kuboresha taaluma na michezo kwa ujumla, kazi hii itafanyika. Na tuwashukuru sana watu wa ASAS, na isiwe hivyo tu kuishia kwenye vifaa vya michezo, lakini pia tuendelee kukumbukwa kwa mengine. Na kama mkurugenzi ulivyoeleza swala la umuhimu wa maziwa, naomba tuweze kuzingatia zaidi kwa shule za msingi kama ulivyoeleza, ili tuweze kuwapokea wanafunzi wenye afya iliyokuwa njema kwa kidato cha kwanza. Lakini hali ya yote, hivi vifaa ni uboreshaji moja wa michezo, kwa sababu changamoto ambayo tulikuwa nayo hata UMISETA ni ukosefu wa vifaa vya michezo kuanzia ngazi za shule, kata, wilaya, mkoa hadi taifa, ni vifaa vya michezo. Kwa tuendelee kuwashukuru tu zaidi kwa kazi mlioifanya, lakini pia mkurugenzi wetu, tuendelee kuhamasisha watu wa ASAS waendelee kutukumbuka, isiwe mwisho leo tu kwa halmashauri yetu, lakini tuna imani kwamba kwa pamoja tunaweza, na umoja uliotujengea sisi wakuu wa shule, mkurugenzi, kwa kupitia hili tuahidi kwamba hatutakuangusha, na pia watu wa ASAS tuwashukuru zaidi katika hili. Nashukuru sana.
Naitwa Mwalimu Enzi William Seme, afisa michezo wa halmashauri ya wilaya Rungwe. Nianze kwa kushukuru hii kampuni ya ASAS ambao leo hii wameweza kutuletea vifaa vya kufundishia lakini pia vifaa vya michezo. Sasa mimi nikiwa kama afisa michezo wa halmashauri ya Rungwe, na kwa kuwa michezo sisi tunaanza kuratibu tangu shule za msingi na sekondari, naamini kwa nyenzo hizi ambazo tumepatiwa basi itakuwa ni chachu ya kuendeleza jitihada zetu za kuinua na kuboresha michezo kwenye maeneo ya shule. Na nitoe wito tu kwa wanafunzi pamoja na wadau wengine ambao tunashirikiana nao kuendeleza michezo, kwamba basi tumie vifaa hivi kwa ajili ya matarajio tuliyokusudia ili kufikia malengo yetu. Na tuombe taasisi ya ASAS na taasisi zingine waendelee kusaidia, kwa sababu changamoto ya michezo, changamoto ya vifaa vya michezo kwa wanafunzi wetu mashuleni, hasa shule za msingi na sekondari, ni tatizo kubwa. Kwa hivyo tunapopata vifaa vya namna hii, naamini tunasogea na tunapiga hatua moja mbele. Tushukuru tena ASAS kwa ufadhili huu.
Jina naitwa Mwalimu Oakland Yela, ni kaimu afisa elimu idara ya elimu sekondari. Mimi napenda kuwashukuru sana Ndugu zetu wa ASAS kwa mchango mkubwa, msaada huu ambao mmetupatia kwa vifaa vya michezo, chaki sambamba na makoti kwa ajili ya watoto wetu wa shule maalum pale Katumba tu. Rai yangu kwenu ni kuomba tuendelee kushirikiana zaidi na zaidi. Asante.
Kwa jina naitwa Afat Waziri Loki, natokea shule ya sekondari Tukudei. Tunawashukuru watu wa ASAS kwa kutuletea vifaa vya michezo na vya elimu, kwa mfano kama chaki zinatusaidia kwa walimu kutuandikia maswali. Asanteni.
Kwa mimi naishukuru kampuni ya ASAS kwa sababu mwenyewe ni mmoja kati ya wadau wa michezo, ingawa tu sikupita kwenye hiyo UMISETA. Nashukuru sana.
Awali ya yote ningependa tu nishukuru serikali ya halmashauri ya Rungwe kwa ushirikiano mzuri na sisi wanaushirika wa Mwamaru pamoja na kampuni la ASAS. Kwa kuwa ushirikiano ni mzuri, ndio maana tunaona haya mambo leo. Kampuni limeamua kutoa vifaa hivi mashuleni kwa ajili ya kukuza elimu na michezo, vile vile na watoto wetu walemavu pale Katumba kwa ajili ya zile nguo kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa ushirikiano huu nakushukuru sana mkurugenzi wa wilaya ya Rungwe, maana umetufanya na sisi wana ushirika wa Mwamaru tuonekane tuko tunafanya kazi. Bila ushirikiano yote haya yasingefanyika. Kwa sasa labda ningependa nikabidhi rasmi vifaa ambavyo kampuni la ASAS limevitoa kwa ajili ya watoto wetu mashuleni. Vile vile hawajaanzia saizi, wana shughuli nyingi za kuzifanya, wanashughulika na jamii. Nakumbuka mwaka jana tumekabidhi vifaa pale Makandana hospitalini, lakini kwa sasa tumeingia kwenye elimu na imani bado iko mipango mingi sana ambayo kampuni linaendelea kuiandaa kwa kushirikiana na ushirika wa Mwamaru. Ushirika wa Mwamaru kwa kifupi, mkurugenzi, ni ushirika ambao umesimama na unafanya shughuli zake vizuri kwa siku. Pamoja na Busokelo tunakusanya zaidi ya lita 13,000 za maziwa kwa siku. Kwa hiyo kwa mwezi ushirika wa Mwamaru na ushirika wa Mshikamano wa Busokelo tunaingiza zaidi ya milioni 250 kwa kila mwezi ambazo tunawalipa wafugaji wetu wadogo wadogo. Kwa hiyo ni ushirikiano mzuri na serikali yetu ya halmashauri ya Rungwe, ndio maana tunaonekana tuko tunafanya kazi. Na kupitia hayo naomba mimi nifikie hapo, hivi vifaa tuvikabidhi rasmi ili mkurugenzi uendelee na shughuli yako. Asanteni.
Wanafunzi mpokee.
Mkumbwe, Mr. Mkumbwe, ipo rekodi ambayo tumesha ili wengine weka rekodi ambayo
Ndio nataka ni nani.